E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena tunakutana hapa, tuendelee kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media, au sio? Moja kati ya stori kubwa ambayo ina pop sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu Diamond Platnumz akiwa na Ommy Dimpoz wakiwa kwenye ndinga nini na wamechill, wakawa wanatuma ujumbe kidogo kwa Watanzania hususan vijana kwamba wapige kazi na kubwa zaidi waache kuilaumu serikali, au sio, au kuililia serikali. Ni moja kati ya kauli ambazo zimetrend sana kwenye social media. Kama unapita mitandaoni, kama unapita Twitter, utakuta vijana wengi sana wamecharuka kutokana na kauli hiyo ya kuwataka vijana wapige kazi na kuacha kuililia serikali. Of course Mondi baada ya kuona mambo yamekuwa mengi sana, ukipita mitandaoni watu wanalalamika kwamba hata before Diamond hajapata maarufu, hajashika pesa, pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wapo tu hawaeleweki mtaani, au sio? Lakini amekuja kushika pesa design kama anakuja kuwachongea fulani hivi watu ambao hawana pesa, kitu ambacho watu wengi hawajapenda. So baada ya kumsema sema sana Mondi, lakini pia Ommy Dimpoz kuzungumzwa, Mondi akaona isiwe kesi, amekuja tena kwa wakati mwingine na kuwajibu tena Watanzania au vijana ambao wakaamua kureact baada ya kuona Simba ameweza kutoa kauli ya kuwataka vijana kupiga kazi na kuacha kuililia serikali. So Diamond kupitia akaunti yake ya IG upande wa Insta story amekuja na ujumbe mwingine kwa watu kwamba wanapaswa kupambania maisha yao, kwani hata wapinzani wanaowaona mitandaoni wapo pia kwa ajili ya kutimiza ndoto zao. Of course tupo kwenye kipindi fulani cha uchaguzi mkuu mwaka huu, kampeni zikiwa zinaendelea. So Mondi amekuja na ujumbe mwingine tena kwamba hata wapinzani ambao wanaonekana mitandaoni ni moja kati ya watu ambao wanapambania ndoto zao. Kwa hiyo vijana pia wapambane kutimiza ndoto zao, wasikae chini tu kuililia serikali. So ukipita hapa kwenye Insta story ameanza kuandika yafuatayo: najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu kweli ambao wanaofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wapinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hizo ni kazi yake na njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizia nawe ndoto zako, tafuta na wewe namna ya kupambana, tafuta mkate ndugu, jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali. Kwanza naamini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe ni sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumuomba Mwenyezi Mungu atakubariki, hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Of course, kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebe kila unachoambiwa. Usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga familia yako na familia yako, ukafata mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha yao mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao, wana enjoy life, halafu wanataka kukuingiza kwenye mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndiyo inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapo wapo kazini, ujue kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka. Of course, kwa yote haya ambayo ameandika Mondi hapa, Nitakuchambulia kiufupi sana kwa nini mwanzoni nilikwambia kwamba tupo kwenye kipindi cha kampeni, au sio? Na mwanzoni kabisa Mondi pia alisema ya kwamba hata wapinzani pia wanapambana kutimiza ndoto zao, so usisikilize kila kitu ambacho wapinzani wanakizungumza na kukiamini, lakini pia hata watu ambao wapo madarakani nao pia wanapambania ndoto zao. So tutaangalia hapa kiundani zaidi, lakini pia huu ujumbe kwa namna ambavyo nimeuona na jinsi ambavyo nimesoma na kufika mpaka hapa ni kwamba kuna watu ambao wameguswa moja kwa moja. Nitakutajia watu hao na ikiwa ni kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Then akaja na kuendelea kuandika hapa kwamba kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua ya kufosi kupambana na kukubali kujazwa ujinga wa kuilaumu serikali, basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani na tukana mtandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza zipambania ndoto zangu nikimuomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nilikaza moyo na kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami anione. Na hadi leo bado nakomaa kupambania ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba, au sio? Bado Mondi anazidi kushusha nondo zake. Anasema kwamba kaa ukijua hata aje kuongoza nani, hakuna kiongozi yoyote atakufata eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanzia na ustadi wa kazi yako kwanza. Jambo la pili, hata aje kuongoza nani, hakuna atakayeweza maliza shida zote. Jambo la tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie hata kama si wananchi, hata kama si wananchi tuwe tunamkubali vipi. Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao walikuwa wanamuandama kila kukicha, mara dikteta na mambo kibao. Alipoondoka ndio eti wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hao watu hiyo ni ajira, anasema hiyo ni ajira yao. Hivyo usipoamka na kujipambania kwa kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana kwenye mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake tu ni inatokana na wewe kwanza unaweza kufanya nini. Na hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa una nini hapo? Akasema nina fimbo, akaambiwa aitumie kugawanyisha bahari, au sio? Mondi akamalizia hapa kwa pointi tatu akielezea kwa nini anasema vijana wapambane, kwamba yeyote yule ambaye atakuja kuongoza nchi, haijalishi ni kiongozi gani, au sio, hawezi akamfuata mtu au kijana akamwekea pesa mfukoni bila ya wewe kupambana, au sio? Lakini pia anasema kwamba hata mtu yeyote ambaye atakuja kuongoza nchi yetu, hakuna mtu ambaye ataweza kumaliza shida zote, yani aje nani kama sasa hivi Samia au aje mtu mwingine kutoka upinzani kama Chauma vile, hakuna mtu ambaye atakuja kumaliza shida zetu zote wa Tanzania. Lakini pia jambo la tatu anasema kwamba hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie hata kama wananchi wamemkubali. Katolea mfano Magufuli, of course ni moja kati ya viongozi ambao wanakumbukwa sana kipindi hiki, na amesema kwamba Magufuli kipindi akiwa madarakani wapinzani walikuwa wanamdisi kinoma noma kwamba ni dikteta, lakini alipofariki tu watu wakaanza kumsifia. Lakini pia unafiki kama umekuwa mwingi sana kwamba watu wanamisi tena Magufuli. Hiki ndicho alichokiandika Diamond Platnumz. Of course nimekuambia nitakwambia na walenga watu gani kwenye ujumbe huu, lakini pia ni kipindi ambacho tupo kwenye kampeni kama nilivyokuambia. Of course wale ambao wanafuatilia tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wasanii wapo Chama cha Mapinduzi, au sio? Diamond pia ni moja kati ya watu ambao wapo Chama cha Mapinduzi, na hivyo ni moja kati ya wasanii ambao wanampigia Samia, tunasema kwenye kampeni zake wapo wanampigia Samia kampeni ili aweze kushinda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo issue ya kwamba kuna watu ambao wapo nje ya Tanzania, wapo na ndugu zao, wana maisha mazuri, lakini wanataka watu huku Tanzania wafanye vitu fulani ambavyo vitapelekea wao kupigwa au kuumizwa, lakini wao na familia zao wapo nje ya nchi wanakula bata. Of course moja kati ya watu ambao wameguswa kwa ukaribu kabisa ni mwanaharakati Mange Kimambi. Of course tumeona amesema kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba kutakuwa na maandamano makubwa sana Tanzania. So kupitia ujumbe huu wa Mondi pia utaona ni jinsi gani ambavyo anawagusa wale viongozi ambao wapo watu ambao wapo nje ya Tanzania, diaspora tunasema, kwamba wamekuwa wakichochea sana watu maybe kuandamana kama Mange vile, lakini wao na familia zao wapo salama, au sio? Watu wengi pia wamedrop comment kwenye posti hii ya Diamond Platnumz, na tupitie baadhi ya comment, lakini pia amewagusa diaspora wengi sana ambao hawapo Tanzania, lakini pia wamekuwa wakihamasisha vitu mbalimbali Tanzania. Huyu wa kwanza anasema kwamba aache kuzunguka, katukosea, katutukana, anatakiwa kutuomba msamaha wa Tanzania, kwani neno samahani lina herufi ngapi? Lakini pia mwingine akasema kwamba haina haja ya kuongea sana Diamond Platnumz, kila mtu ana haki ya kuwa upande ambao anautaka na kushabikia pia, kama ambavyo hao wanaobonga pumba kibao wana pande zao na hakuna mtu anawaingilia au kuwasema kisa upande waliopo, kila mtu abaki upande wake. Mwingine anasema kwamba kama anaona upinzani ni kazi, awe mpinzani, tuone choko huyu mke wa P Diddy. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwa hiyo Oktoba hakuna kwenda kupiga kura, tufanye kazi zetu, tuache wagombea nao wafanye kazi zao za kujichagua. Eti Diamond. Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu naye kwani ni nani? Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu jamaa anaongea sana, ajue kabla hajafa hajaumbika, angalia sije kuwa Mark Muga one day. Lakini pia mwingine akasema kwamba macho hayana kazi ikiwa fikra ni potofu, msanii wenu uwezo wake wa kufikiri ndo umeishia hapo. Lakini pia mwingine akasema kwamba mimi nikisema huyu jamaa ni demu wa P Diddy mnanitukana. Sasa leo nawaambia tena, huyu jamaa ni demu ya mtu, chuma na kutu, mtu na mtu, au sio? Lakini pia mwingine akasema kwamba hatuwezi kukuelewa kama ulienda kuangalia movie na P Diddy. Lakini pia mwingine akasema kwamba acha ufala, mbona haendi huko kwa wapinzani kama anaona hii ni kazi. Of course watu wengi sana wamedrop comment, lakini pia wengine wameenda mbali zaidi kwamba ni bora angekaa kimya na kuto kujibu au kuongea kitu chochote, baada ya Watanzania wengi kureact kufuatia kauli yake kwamba watu wapambane, waache kuilalamikia serikali, au sio? Tuliache kwako pia Mtanzania kwa yote ambayo umeweza kuiaddress Mondi kupitia IG story yake, ikiwa ni mwendelezo wa kauli ambayo aliitoa, lakini pia Watanzania wakareact na kuona kana kwamba amezingua. Una maoni gani kwa hiki ambacho amekiandika na kuwajibu Watanzania? Share na sisi maoni yako kwenye comment section, lakini pia kwa story nyingine nyingi za kiburudani, make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati.